Chama cha Mapinduzi mkoa wa Iringa kinapenda kuwajulisha wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wakereketwa wa Chama cha Mapinduzi, wapenzi, mashabiki, wadau wote wa Chama cha Mapinduzi ndani ya mkoa wa Iringa pamoja na viunga vyake kuwa mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan atawasili ndani ya mkoa wa Iringa kuanzia tarehe 6 mpaka tarehe 7 mwezi wa 9 2025 kwa ajili ya mkutano wa kampeni kama ifuatavyo. Ndugu zangu, tarehe hizo nimezitaja hapo kwamba itakuwa ni tarehe 6 na tarehe 7 ndani ya mkoa wa Iringa. Hivyo tukaona bora nyinyi kama waandishi wa habari muweze kujua ili kuwajuza wananchi wote wa mkoa wa Iringa na viunga vyake. Hivyo basi tutakuwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, mgombea wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi, tutakuwa naye ndani ya mkoa wa Iringa siku mbili. Kwa hiyo tarehe 6 mwezi wa 9 2025 mkutano wa kwanza utafanyika katika jimbo la Mufindi Kusini, kata ya Nyololo. Kwa tutampokea pale asubuhi na atafanya mkutano katika kata ya Nyololo, wilaya ya Mufindi Kusini. Lakini siku hiyo hiyo mkutano wa pili atafanya wilaya hiyo hiyo ya Mufindi, atafanya pale jimbo la Mafinga. Lakini wilaya hiyo hiyo atafanya mkutano wa tatu katika wilaya ya Iringa vijijini. Kwa hiyo mtaona kwamba tarehe 6 atakuwa tayari na mikutano mitatu ya nguvu na ya kishindo. Lakini pia tutakuwa naye mgombea wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan siku ya pili tena tarehe 7, ambapo tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka 2025 kabla ya mkutano kutakuwa na matembezi ya vijana wa Chama cha Mapinduzi ambayo yataanza CCM mkoa hapa, yatakwenda moja kwa moja kuzunguka mpaka pale Clock Tower, na Clock Tower pale tutatembea, tutamarch kwa mguu mpaka viwanja vya Samora. Na nyinyi ndugu zangu mnajua namna ambavyo Chama cha Mapinduzi tukiwaita vijana wetu wanakuja kwa maelfu, kwa mamia na wanajaa kila sehemu kama nzige. Kwa hiyo niwape taarifa tu na niwape taarifa mikoa mingine kwamba yani mkoa wa Iringa tumejipanga kisawasawa na vilivyo. Ndio maana tutaanza kwanza na hiyo jogging ya vijana asubuhi kuleta amsha amsha ndani ya mkoa wetu, na mwisho wa siku wote tutakuja kujiongea pale viwanja vya Samora. Baada ya matembezi hayo ya asubuhi, Dr. Samia Suluhu Hassan atahitimisha ziara yake ya kampeni kwa kufanya mkutano mkubwa sana na wa kihistoria katika uwanja wetu wa Samora. Na nyinyi mnajua uwanja wa Samora unapatikana jimbo la Iringa mjini. Kwa hiyo nitumie fursa hii sasa kuwaambia ndugu zangu wa Tanzania, lakini ndugu zangu wakazi wote wa mkoa wa Iringa, na wa Iringa hapa ni wakereketwa, wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wapenzi, mashabiki na makundi yote ambayo tunayo. Nyie mnajua ndani ya mkoa wetu wa Iringa tunayo makundi mbalimbali ambao kwa dhati na kwa moyo wamepanga safari kumpa kura Daktari Samia Suluhu Hassan, mgombea toka Chama cha Mapinduzi. Wamepanga hivyo hivyo kuwapa wagombea ubunge wa mkoa wetu wa majimbo yote 7 kura. Lakini wamewapa kwa madiwani wote wa kata 106 ndani ya mkoa wa Iringa kuwapa kura toka Chama cha Mapinduzi. Au mnajua ni wagombea toka tikiti ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo niwapeni shime wananchi wote. Niwapeni wito kwamba tunaomba muweze kufika wote kwa pamoja kwa wakati ili muweze kuona namna gani mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi ameweza kutekeleza ilani yake ya Chama cha Mapinduzi katika sekta zote kwa muda wote ambao akiwa madarakani, katika sekta ya afya, kilimo, miundombinu, utalii, lakini na matukio mbalimbali ambayo yanagusa jamii na makundi mbalimbali, kwa bajaji, kwa bodaboda, kwa wamachinga, kwa wakulima. Kwa mtaona namna gani ambavyo ndani ya muda wake akiwa kwenye madaraka ametimiza, na sasa anakuja kutupa vipaumbele na mambo mengine mapya mazuri ambayo yatakuja ndani ya miaka yake mitano. Kwa atakuja pale azungumza mambo ya kimsingi ambayo yatapatikana ndani ya ilani ambayo yatafanyika. Nafikiri tujitokeze kuweza kupata sasa kitu gani kizuri zaidi. Nyie ni mashahidi ya kwamba mkoa wa Iringa ni moja wa mkoa ambao umenufaika zaidi na uongozi wa awamu ya sita Daktari Samia Suluhu Hassan katika sekta zote. Ukienda kwenye sekta moja, niseme tu kwenye utalii, mtagundua kwamba utalii ambao tunao Iringa ni utalii wa kutosha, huko wa kihistoria, huko utalii ambao tumepewa na Mwenyezi Mungu.
Tunayo ile mbuga ya Ruaha National Park. Ndio namna gani Daktari Samia ametengeneza mazingira mazuri kabisa ya kuhakikisha watalii wanafika kwenda kujishuhudia utalii ambao unapatikana ndani ya Afrika, utalii wa kipekee, utalii wa ndege mbalimbali wenye maua, utalii wa wanyama, wanyama wakali, wanyama rafiki, lakini utalii wa wadudu, lakini utalii wa historia ya Chifu Mkwawa Mkwavinyika. Namna gani mtaona mnapata hiyo historia nzuri, mtapata utalii mzuri wa kijiolojia. Mkoa wa Iringa una hali za hewa zote. Kuna hali ya hewa ya baridi, kuna ukanda wa baridi, kuna ukanda wa joto, lakini utaona kuna utalii wa mawe makubwa mazuri yanayovutia, na wakati mwingine watu hufananisha mkoa wa Iringa na mji mmoja unaitwa Rio de Janeiro. Kwa hiyo niwaambie tu wakazi na viunga watu wa mkoa wetu wa Iringa tuweze kujongea kuweza kumuona mgombea wetu pekee, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ataunguruma ndani ya maeneo hayo ambayo nimeyataja, wilaya ya Mufindi, wilaya ya Iringa vijijini na wilaya ya Iringa mjini, kwa maana ya jimbo la Iringa mjini. Asanteni sana.